فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema, je, inafaa kwa mwanaume wa Kiislamu kuvaa cheni shingoni au mikononi? Tunasikia ya kwamba inabidi mtu alipie fidia au hilo ni uzushi? Aljawab: almarufu urfan kalmashruti shartan, kama kana yaqulu bidhalika ustadhuna الدكتور محمد عبد شافي إسماعيل الأسيوطي في حكمه وأحكامه. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa lililokuwa ni ada maarufu kwa watu linabakia kuwa ni ada hivyo hivyo maarufu, kama vile linaloshartishwa huwa ni sharti. Kwa maana asili ya ada ya Waislamu tokea zama na zama ni kwamba tahalli alqiladati fi raqabati au fi lyadaini min adati nisai, urifa hadha mundhu qadimi zamani. Ada ilivyo kwa Waislamu tokea zama na zama ni kwamba kuvaa kidani au cheni kwa mwanamme katika shingo ilikuwa haipo. Kuvaa cheni au kidani katika shingo na mikononi hata miguuni, hiyo ilikuwa ni ada tokea zamani na mpaka sasa ni ada na mazoea ya wanawake na si wanaume. Kwa hivyo, na hivi ndivyo ilivyo, na hukumu ya ada ni kama vile hukumu ya sheria ilivyo. Ikiwa ile ada ni ada sahihi, imekubalika na inaafikiana na sheria, indama takunu al-adatu muwafiqatan lishar'i fa innahu yu'malu biha. Walidhalika jaa fi alqa'idati al'adatu muhakkima. Kutokana na hayo imekuja katika kanuni ya sheria ya Kiislamu kwa kusemwa kwamba ada, yani kawaida, mazoea ya watu katika mji au katika pahala, inakuwa ina hukumu yake maalum kama vile hukumu ya kisheria inavyokuwa. Kwa hivyo hiyo si katika ada ya Uislamu, bali hiyo ni katika kujifananiza na waliokuwa watu wachafu, watu waovu, watu makhabithi wa tabia. Na amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananiza na kaumu basi na yeye ni miongoni mwao. Kwa hivyo hiyo haifai, ni ada za watu waovu, wachafu, wenye sifa mbaya kabisa, wala haifai kwa Muislamu kujifananiza na waliokuwa si katika wao. Kwa hivyo haifai kisheria kufanya hivyo, na wala haikuthibiti kwa yoyote katika maswahaba wala watu wema ya kwamba alikuwa anavaa kitu kama hicho katika shingo au mikono, japo kuwa wao walikuwa na dhahabu nyingi na fedha nyingi kuliko ni sisi, na hasa ikiwa kidani cha dhahabu ndio inakuwa haramu zaidi, kwa kuwa dhahabu yenyewe imeharamishwa kwa wanaume katika dunia. Wallahu ta'ala a'lam.